Bless you, oh mama. Nyame nhyira wo mama. God bless you, oh mama. Mama, hey mama. God bless you, oh mama. Nyame nhyira wo mama. God bless you, oh mama. Mama, you the force why? See the way you hustle for my kids. 9 months for the belly no be easy, but you endure the pain for my sake. One try me fake. Umrenie, eh, eh, mama, umrenie, eh, eh, umrenie, eh, eh, you ain't in a umrenie, eh, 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 oh, oh.
Advise watu, ondoka, ondoka, hiyo ndio dawa. Naongea hivyo juu ni siku ya mama, lakini tutahubiri tu dakika chache. Ni kuencourage wa mama tuendelee kuwa wa mama, cause sisi ni wa mama. Challenges zote tunazozipata na tunazokutana nazo, tutabaki wa mama. So simama, simama, tetea haki, tetea watoto, saidia mume wako kuachieve goals mnataka na mtafaulu katika maisha. Haleluya. Kuna mtu nimesaidia? Ukiambiwa urudi kwa mama mkwe toroka. Kataa kabisa. Kataa tu. Hata ili ukae Karento akana choo ndani, lakini usikae hiyo compound na mama mkwe. Tulishauriwa hivyo. Aliona mke wake na mama yake wanasumbuana. Hata yani bibi hata hakutaka kujua anahamisha nini. Aliweka kila kitu kwa lori mpaka wakati penye walikuwa wanaenda vile walifika kufungua vitu mpaka maganda ya kuchonga waru ilikuwa kwa hiyo lori imehama. Maro, yani huyo mama alikuwa ameumba everything, hata kitu kamefunganishwa. Alifika huko akaona mangozi ya viazi yenye alikuwa aache kwa ndizi ya mama mkwe, alienda nayo juu ya kukasirika na kuamua. So akina mama, Mungu awabariki sana na mzidi kuwa na nguvu katika chochote mnachokifanya. Haleluya. Popote simama, simama, jitie nguvu. Nimewaambia wenye walishinda tangu mwanzo, akina mama zetu. Nikikumbuka mamangu, mimi nikiwa primary sijaiamuka ati niashe moto, sijawahi. Maybe wewe umewahi. Tumekuwa na mama Shiko juzi akiniambia walikuwa wanapalilia mahindi laini 10 10 ndio ukuje uende shule. Mama Shiko, I think ni Sunday alinipa hiyo story. Na ni wazazi walitulea na maadili mazuri sana, yenye ikiwezekana vile ulilelewa hivyo hivyo, lakini si wa hapa nyuma sana. Naongea kwa mia vile, at least wacha tuwaonyeshe kwamba maisha si mazuri, yani si marahisi vile wanaona. Bwana asifiwe. Tuna watoto saa hii wa mama tusipochunga. Acha tu niongelesha wa mama. Tuna watoto tunalea saa hii wenye future yao Mungu asipoingilia itachanganyikiwa. Ni watoto hawajui kukosa, hawajui kuvumilia, hawajui kuambiwa kesho. Wanataka ni saa hii, na ni saa hii baba. Baba nimesema. Tena hata hawaombi wanasema. Sisi hata ungesema kitu mara mbili kama hujagongwa. Hata umesema hukujua unagongewa nini by the way. Useme vizuri ama ufanye vizuri unachapwa. Ukose yani ukule uchapwe. Ukose kukula uchapwe. Ufanye nini uchapwe. Hatukujua. So sisi hatutawalea hivyo watoto wetu. Lakini kile tutawafundisha ni at least kuwaonyesha hata kesho si ati ni kuzuri zaidi. Si ndio? Sisi tungelelewa hivyo maembe maembe vile tunataka kulea watoto saa hii. Unajua saa hii ndio sababu wanatuhangaisha wengine. Kwa huyu mtoto ulimlea na kujua hakuna kitu ninafaa kukosa, hakuna kitu ninafaa niambiwe nigoje, hakuna kitu ninafaa kuambiwa hakuna. Na hiyo tukiwalea hivyo, kesho hujui maisha ya mtoto. Ndio tunaamini na tunawaombea kwamba waishi maisha mazuri. Lakini unaonaje? Juzi tumekumbushana hapo hapo kwa ushirika ati maisha ya mtu ni fumbo. Ni fumbo, hakuna mtu anajua. Hakuna. So wewe waweza kuwa una pesa leo ama una standard ya maisha unaishi leo, lakini ya mtoto wako hata wewe hujui. Kesho ya mtoto wako hata wewe hujui. Tunawatakia mema sana, lakini sijui uhakika, sijui. Nina majenzi wawili hapa na wananipelekaga mbio sana.
Usikuwe tu negative. Wewe kuwa positive. How? Unaweza kuwaje tu positive kwa kila kitu? Lakini hao hawataki. Ukiwaambia hapana, mtu amakinike na kile anafanya. Ni leo tu tuko na wewe. Kesho sitakuwa. Kesho nitakuwa hata siko duniani. So leo ninakuelekeza sababu niko. Yawezekana kesho sitakuwa. Ananiambia mama utakuwa. Yaani hata haamini sitakuwa, utakuwa. Na ndio muamini ni serious. Acha nipeane hiyo mfano Samina, usikasirike. Juzi tulikuwa tuna watch kipindi inaitwa Ayana. Ayana, si mnajua huyu mzee Tyron huyu? Daktari Tyron wenye wanaochi hiyo kipindi. So Sami wangu akaniambia, "Mama, nataka nikizeeka nikuwe kama huyu mzee." Poa, hata juzi nimeambia baba, naona akizeeka. Sasa mimi nilimwambia na unajua ukizeeka utafanya. Huyu naye juzi hata hakuwa nikiambia baba yake, akawa amesema nataka nikizeeka niwe kama huyu mzee. Nikamwambia ni sawa, inakubalika. But nikamwambia yawezekana sitakuwa nikuone. Unaona? Miaka ya huyu akitoshana Tyron, mimi nitakuwa wapi? Na Samia aliinsist nitakuwa. Mama utakuwa. Na huyu mdogo ka good luck sasa. Imagine kako hapo. Kakaambia Sami, mom hatakuwa. Atakuwa ameenda huko and she will have gone to be with the Lord. Anapenda English. Karen ni shahidi ndio huyu. Hiyo maneno ilileta joto. Kwa sababu Sami alimwambia wewe toka hapo na ukwende kabisa. Unasema mama atakuwa where? Mama will be here. Akamwambia she will have gone to be with the Lord. Na ni ukweli. Kwa njia nyingine ni ukweli. Sasa unaimagine aje Tyron ni mzee wa 70 years mfano. Lakini Sami hataki aambiwe mama yake hatakuwa amuone. Si ndio? Hata Mama Praise amemsupport. Amen. Naweza kuwa. Amen, nitakuwa. Nitamuona 105.
Anakaa mpaka 105.
105. Sasa yaani ilikuwa debate kali sana. Mtoto wangu alifukuzwa mbio. Juu anataka kumuonyesha how serious itakuwa wewe uzeeke hivi na mama atakuwa. Si unaona? So ni ukweli unatamani kuwa hivyo, lakini si lazima uapply kile kinafaa. Kazi Mungu atakupa ifanye kwa akili kabisa. Kula pesa yako yenye Mungu atakupa kwa amani. Tunza jamii yako. Ilikuwa part ya discussion. So si Mungu awabariki kufika hapo. Nimecheka hata hivyo. Nitakuwa na wanufa. Neema itubebe na itatubeba. Mimi napenda kufurahi anyway. Ni vizuri kucheka. Sasa unataka leo sababu tumesikia ni siku ya kina mama. Sitaki kunena kuhusu akina mama, but tutaguzia tu machache. Ni dakika chache tu na ninakaa saa 4:30 nitakuwa namalizia, Mungu akipenda, kwa sababu inawezekana. Tutasoma neno katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 4 kuanzia 8 mpaka 12. Inasema hivi: mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nilifurahi sana, nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho mumeuhuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Anaendelea kusema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Hilo ndilo neno la Mungu na sisomi lingine, ni hiyo tu. Tutaenda tu pamoja kwa muda mfupi sana. Nataka kunena habari ya mapungufu, kupungukiwa, na bii yake ni kujifunza kuwa radhi na mapungufu, ama kujifunza kukubali yani kwamba kuna kupungukiwa. Na wakati nilipokuwa nikiambia Mungu anisaidie niseme nini kuhusu neno hili, ni kwamba mwanadamu, hiyo ni nature ya mwanadamu, kwamba mawazo yake siku zote hayapendi kuona vile nimesema negative side. Mawazo ya mwanadamu yeyote including me ni kwamba ninataka kuona nikifaulu ama nikipata kufanikiwa, mafanisi. Hayo ndio mawazo ya kila mmoja wetu. Hata mwenye anaamuka mapema kabisa kabisa na hana kitu, akili yake iko after kupata kitu. Na ni vizuri tukubaliane kwamba maisha ni kwamba kuna kupata na kuna kukosa, kuna kuwa navyo na kuna kupungukiwa. Tukikubaliana hivyo, tutaishi maisha tukiwa na amani na tutaweza kuendelea siku baada ya siku. So huyu ni Mtume Paulo, na ninashukuru Mungu ukienda usome kuanzia chapter ya kwanza hapo, Paulo utaona alipitia dhiki nyingi tu, nyingi sana, shida nyingi. Alikuwa mtume, alihubiri Injili na hata vitabu ameviandika vingi kabisa. Na wakati anapoendelea kunena, unaona anaendelea kushukuru kanisa la Filipi, ukianzia huku mbele. Na alikuwa anawashukuru akisema nini? Anafurahi sana na kuwaombea wakati anafanya dua zake kwa Mungu kwa sababu ya kanisa la Filipi, ni kwa sababu walisimama na yeye katika dhiki zake. Paulo alipitishiwa shida, by the way. Na hata wakati nilipokuwa nikifikiria hiyo maneno kumbe hii maneno hata yenye tuko leo haijaanza tu na sisi, ilianza kitambo. Kama ni Paulo aliteswa, alifungwa mpaka vifungo, ni kwa sababu tu ya Injili. Watu walikuwa hawaamini Mungu, hawataki kusikia neno la Mungu likihubiriwa kwa kweli. Juu kuhubiri si kuhubiri tu, kuna ule ukweli wa neno la Mungu, kuna ule ukweli unaofaa Biblia, lakini watu wakati hawakutaka hayo maneno. So Paul katikati ya mitume na watumishi wengine alikuwa mmoja wa wale waliopigwa sana, akashikwa, akafungwa, akateswa, na kanisa halikumwacha katika dhiki. Walimuombea, waliomba pamoja na yeye, walimshikilia, walitamani sana hata kumfikia, lakini hawakuweza. So wakati alipokuwa ameachiliwa, alikuja na kuwapa maneno ya faraja ya kwamba wasitikisike, wasivunjike moyo. Huyo Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yao anakuja kuikamilisha. Bwana asifiwe. So hata na nyinyi wana Victory, nataka kuwashukuru by the way, kama mama yenyu. Leo ni siku ya kina mama na mama pia kwa kanisa katikati ya wengine. Nataka kuwashukuru kabisa kwamba pia mlisimama, hamukuacha mtumishi wenyu pia katika dhiki na katika shida. Mlimuinua, mlimutia nguvu, mlimupa uhuisho tena, like anaweza endelea. Lakini si kwa sababu gani? Ni kwa sababu mlimpenda na yeye anawapenda. Bwana asifiwe. Ukisoma kuanzia chapter 1, 2, 3, Paul anashukuru kanisa. Na hata na mimi nataka kuwashukuru katika mambo yote, mjue ya kwamba na muzidi kuelewa kwamba mtumishi wa Mungu pamoja nami pia tunawashukuru. Na hata tusiposimama hapa kila siku na kila dakika kusema, mjue hivyo. Kuna siku mchungaji alisema, aliambia shemasi, ukisimama, ukipata nafasi, uambiage hao watu ninawapenda. Huo ni ukweli.
Na ni kweli tunawapenda, mchungaji anawapenda, na ni kwa sababu ya kutupenda na sisi tukawapenda, ama ni kwa sababu ya kutupenda tukawapenda, ama tukawapenda mkatupenda. Upendo ni two way. Bwana asifiwe. So muzidi kubarikiwa pia, na muzidi kuishi na huo ushirika, muzidi kuishi na huo umoja, na dua na maombi ya mtumishi haitaikoma kwenyu, na kile atasema kwenyu siku zote kitafanikiwa. Bwana asifiwe. Mlifanya kazi mzuri. Kuinua tu haikuwa rahisi by the way. Lakini nashukuru pia ni kwa sababu kile kilichokuwa ndani ya moyo wa mtumishi, hata kama angepitia dhiki, dhiki, dhiki na dhiki, hakingemalizwa. Yeye ndiyo angefinyika, angefeel kuishiwa, lakini ndani yake Mungu alikuwa. Ndani ya nyinyi Mungu alikuwa. Na ndiyo sababu mkasimama na mkatetea Injili. Ni tangu wakati wa Paulo watumishi walishikwa na kufungwa kwenye vifungo na kanisa lilibaki bila. So si kitu kigeni, lakini nawaambia nyinyi ni among wale wako blessed, cause mlisimama na hiyo Injili, mkasimama na ukweli, mkahubiri haki ya Mungu, cause ndio itasimama hadi mwisho. So Paul wakati anasonga hapa katika hii Filipi nimesoma, ananena na hili kanisa, anawaambia mambo mliojifunza kwangu na kuyaona na kuyasikia, muendelee kuyatenda sana. Bwana asifiwe. Na I'm telling you, mambo yote si story. Imagine practical. Mambo yale mliokuwa mmejifunza kwa mtumishi wenu na kuyasikia na kuyaona, hayo ndiyo yalifanya mjue this is contrary to kile tunajua. Hii ni kinyume na kile tunaelewa. Hii ni kinyume na kile tumefundishwa. Na lazima tusimame kwa haki, lazima tusimame kwa kweli, lazima injili hii tuitetee kwa pamoja. Na ndio mkasimama. Na ndio sababu na siku zote nikipata nafasi mimi kwa hii madhabahu, hata kama dakika moja, nitawashukuru. Cause injili itaendelea na itapanuka kata si yenu. Bwana asifiwe. Maombi yenu na ushirikiano wenu, lakini naomba udumu. Udumu. Shemanzi ametuhubiria Thursday ingine habari ya unity. Unity ya kanisa. Hiyo idumu sana katikati yetu. Akina mama, akina baba, pale tulipoanzia. Na hata ukisoma hii nilishangaa sana. Nilishangaa kitu kidogo hapa. Kuna wamama hapa Paulo anataja. Hii Filipi 4:2. Imagine anasema, namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka wawe pia, wewe pia mjori wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami. Walishinda. Paul anatambua wamama hao. Hawakuwa wazee peke yao ndio walisaidia Paul, mpaka wamama. Nilisema nitataja wamama cause leo ni siku yetu. So tuendelee pia kutetea injili kwa uwezo wetu, kwa dua zetu, kwa maombi yetu, tusimame. So nilikuwa ninasema hivi kwa hili neno, nimesema sichukui muda wenu mwingi, ninaenda kumaliza. Paulo anasema ya kwamba mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Tukisoma hapa 10, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mumehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Paulo anasema hivi, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Ni Paul alikuwa anatia kanisa moyo kwa sababu maybe aliona wako na maswali. Mbona haya yanakupata mtumishi? Mbona shida hii? Mbona dhiki hii? Mbona na wewe ni mtumishi? Lakini alikuja na kuwaambia watu wa Mungu, sisemi haya ni kwa sababu nina mahitaji, Hapana, ni kwa sababu nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Kanisa, niliwaambia tusikue tu positive katika maisha haya. Ni vizuri kujua mahali kuna positive, kuna negative. Mahali kuna hii, kuna hii. Na Paulo alitaka kuhimiza kanisa ya kwamba waishi na unity, wakijua ya kwamba katikati ya safari watakutana pia na magumu. Na ndio sababu anasema wajifunze kutoka kwake. Ndio amepitia shida, lakini bado alisimama. Amepitia dhiki, bado Paulo alisimama. Alipitia magumu mengi, hata kukataliwa, lakini bado Paul alisimama. And wakati anakuja kunena na kanisa, anawaambia sineni haya sababu nina mahitaji. Kitu nimejifunza ni kujua kuwa navyo na kujua kutokuwa navyo. Nimejifunza kuwa navyo na hata kupungukiwa. Ninataka kuambia nini mtu wa Mungu? Lazima ujue ya kwamba hata katika huu ushirika tulio nao wa Victory, jua tunaishi na watu wenye mapungufu. Hiyo ndio ilikuwa pointi yangu ya kwanza. Usione mtu tu na uone whole number. Yaani uone whole number. Ona mtu na uone mtu mwenye at times atakuwa na mapungufu. Na ukiona mtu ambaye wakati mwingine atapungukiwa, imagine tutaweza kuishi kwa huo umoja tunasema. Kwa sababu gani? Katikati ya kupendana, tutapendana sisi wote, hali tuliyo nayo, bila kuwa kikwazo cha kumpenda mwenzako, bila kuweka ngazi, bila kuweka huyu ni nani, bila kuangalia ana contribute nini katika hii kazi ya Mungu. Tujue ya kwamba tuna watu wenye mapungufu. Watu ndio wameokoka, lakini watu wenye mapungufu. Watu ambao wanakasirikanga saa zingine. Watu ambao vichwa vinaweza nona at times zikuwe kubwa. Watu ambao like leo sasa tukiangalia hatuko wote. Kuna watu hawako. Kwa nini? Tunaishi na watu wenye mapungufu. Hujui kwa nini, lakini tunaamini Mungu ako sawa. Maybe mtu aliamuka na akasikia, sitaweza, sita make, sitafanya hii leo sababu ya hii. So tukiendelea kujua kwamba twaishi na mapungufu, tutapendana, tutainuliana, tutachukua shida ya mwenzetu kama moja yetu. Bwana asifiwe. Nataka ujue mwanadamu ni wa kupungukiwa. Leo ninaweza kuwa na furaha, nimefurahi kabisa, lakini baada ya siku mbili tatu hata sina amani, sina furaha hata tena. Hata kile kilikuwa kimenifurahisha sitaki. Kwa nini? Mwanadamu ni wa kupungukiwa na kila kitu. Kila kitu. Bwana atusaidie. Na Paul alitaka kanisa lijue hivyo, ya kwamba ukiona mwenzako ndio ni mfano wa Mungu, lakini jua huyo mtu ana mapungufu. Akina mama tuko hapa tumeolewa ndio, lakini tumeolewa na waume wenye mapungufu mengi zaidi. Akina mama, watoto tuko hapa tuna wazazi ndio, lakini tuna wazazi wenye mapungufu. Bwana atusaidie. Ukijua waishi katika ulimwengu wa mapungufu, utaishi kila siku kwa kuadjust. Ndio hili nimelipitia, lakini wacha niamini Mungu kwa hili linalokuja. Una adjust tu, si kwamba halikukuuma, lilikuuma. Si kwamba halikukosesha amani, lilikukosesha amani zaidi. Lakini ufanye nini? Jua mwanadamu ni wa mapungufu. Hata wazazi tujue tuna watoto wenye wana mapungufu. Si wote watakaa vile tunataka. Mimi ninaweza taka kwanza wote wakae tu laini moja hivi, nikiangalia hivi ni kama shindano. Yaani wote. Kwanzia Karen, Sambi afuate hapo na baby. Hivi laini moja. Lakini lazima nikubali, ndio. Mimi ni mama sawa. Lakini hao watoto wana mapungufu yao. Tusipoelewa kwamba watoto tunao wana mapungufu, tutawalazimisha kupita njia hawataweza. Bwana asifiwe. Ama tutapoteanwa nao, basi niseme hivyo.
Especially wenye tunalea Gen Z. Nilisema hivyo tukiwa kwa Mama Muthoni. Mama ukitaka, hata kama si 100% kile anasema, sikiza huyo mtoto kiasi. Kiasi tu. Na niliwaambia hakuna vile tunalea watoto vile sisi tulilelewa. Mimi hata nikijiwekelea kulea Good Luck vile nililelewa, I'm very Good Luck hawezi kaa kwangu. Hajui kwenye anaenda lakini hawezi kaa. Hiyo haikuwa ni kama kulelewa, ni kama ilikuwa ile ya KDF. Yaani unaona ile kambi yaani ni kama kambi ya KDF. Si kama kulelewa. Na ni sisi hawa. Na bado tuna mapungufu. Kitu cha kushangaza. Hata kama tulichapwa kiasi yenye ni kuchapwa, bado tuko na mapungufu, imagine. Hata kama mama zetu walitaka tuende kanisa na tulifungwa vitambaa. Ungeniona katoto kasande twenye tumeimba vitambaa. Tunguo turefu. Lakini bado kulikuwa na mapungufu. So lazima tukubali wazazi wa Gen Z sana na wenye wanafuata. Hatutawalea vile sisi tulilelewa. Kuna mahali tutaketi tuwasikilize na kuna mahali tutakuja kukutania hapo katikati, lakini si ile sheria ya fisi. Hiyo saa hii haitawaka. Ati nimesema ni sawa. Atakwambia mama, na nimesikia hiyo ndio kusikia nimesikia. Lakini wewe chomoka. Utapata amefanya kile hukutarajia. So tulisema kitu kizuri ni kukubali, kuwa embrace. Nimesema wana madhaifu. Niliuliza Shemanzi hiyo siku swali. Nikamuuliza tangu tukuje Victory, Shemanzi, uliwahi tangazia watoto wetu ni rongi? Siwache niseme kile niliuliza Shemanzi mbele ya watu. Shemanzi aliniambia hajaitangaza. Basi hajaitangaza. Lakini tutoto twetu saa hii, hey, malinda sijui zimeenda wapi. Haziko. Tena hawasikii kuzivaa. Unashindwa ni nini? Mtakubaliana na hali wazazi. Mnanishika? Mtakubali. Lakini sisemi wako avae. Hapana, kama hutaki huku kwako kuvaliwe huku kwako, hata mimi nakubaliana na wewe, na wewe ni mama wa nguvu kama utaweza. Kama utaweza, asante sana, nitakupongeza. Lakini kama ni wenye tuko nao saa hii, wazazi lazima tu adjust. Si kwamba wakose adabu. Hapana, hatutakubali muvae hii ya katumbo kati. Hiyo sitakubali, imagine hata mimi nitakuonea tu pale na nitakuja tu, mama tafadhali katumbo funika. Rongi ni sawa lakini katumbo si afunike tu. Ama rongi si nguo. Yaani tulifundishwa ile injili ile na haikuwa mbaya hiyo wakati. Sitaki kuita ile, sitaki kutaja hiyo jina, nilitaka Mungu anisamehe. Lakini tulionyeshwa injili is like kifungo fulani. Kufungwa, yaani kufungwa. Kufungwa. Naona Madam Lea na Shiko wanacheka kwa sababu wanajua. Na walikuwa hiyo full gospel kwanza ya hiyo wakati. Yaani ni kifungo. Hupumui, hufikirii. Na unakaa kama hata mahubiri yalikuwa yanahubiriwa kwa kanisa hiyo wakati. Kuna mahali ungegoja wahubiri kwa Bible miaka yote, hawawezi taja hapo. Hawawezi. Cause hawataki kukubaliana na reality. So wangeanzisha utakatifu. Utakatifu ni one way. Ikianza mavazi. Utakatifu ikianza kutembea. Utakatifu ilikuwa hata vile Shiko na Sami hapo wamekaa. Hiyo ni dhambi kubwa sana kwa kanisa. Hiyo ilikuwa baadhi ya mafundisho tulihubiriwa. Wenye tulikuwa wanajua. Sami na Shiko hiyo Unajua full gospel, na sina shida na kanisa, makanisa mengi hiyo kanisa, hiyo siku ilikuwa wazee huku, wamama huku. Yaani unaona watu wanaingia kanisa hivi. Hata wasiguzane mabega wazee. Yaani Baba Praise na mimi Huku wazee huku. Kulikuwa na programa hapa. Wamama huku, wazee huku. Kijana angepatikana nje ya hiyo gate hiyo, ati hata ni salamu. Haki, pepo. Hii ni dhambi, hii ni mapepo, ni mashetani. Na wanafukuzwa kanisa hao vijana. So tuliishi kwa hofu nyingi yenye ilitusaidia. Bwana asifiwe.
So ninataka kusema nini ninapomaliza? Ya kwamba tukubali ya kwamba hakuna mtu 100%. Tunaishi na mapungufu. Wazazi tuna mapungufu. Watoto wana mapungufu. Kanisani tunaishi na washirika wenye mapungufu. Tukubali hata sisi viongozi wenu tuna mapungufu, watoto wetu. Hatuwezi kuwa 100 kwa 100. And so tukifanya judgment yetu hivyo, imagine kila mtu ataishi na harmony na mwenzake, hata muona kama mshukiwa kwa nyumba ya Mungu. Kuna watu mnaangalia, yani unacholea hesabu hesabu, ai, huyu hadeserve. Na tukijua hesabu ya Mungu, yani Mungu na mapenzi ya Mungu ni nini? Mungu imagine hata hanaga shida na wenye dhambi, anashinda na dhambi. Ena thina na mehia. Shida ni dhambi yenyewe, hiyo dhambi. Lakini mwenye dhambi huyu ni wa Mungu, aweza badilika. Na tukionyesha uko kupendana, huo umoja, uko kukumbatiana, usiangalie mtu na jicho mbaya sababu ya upende tu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anaweza kumpunguzia mapungufu aliyo nayo. Bwana asifiwe. Wazee tupendane tu, wamama tupendane tu, furaha idumu katikati yetu. Sisi wenye tunaenda fellowship Thursday, nawaambianga na sitaacha kuwaambia, tuna furaha ingi, furaha ingine sijui inatokanga wapi, lakini si ati hatujui, inatoka kwa Mungu. Kabla yani tukimaliza kabla tutoke hapo katikati, sitaki kusema tunakuwa tunafanya nini, lakini furaha, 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 everybody ana feel home. Na hiyo ndio ombi langu ya kwamba Victory, msingi wa Victory ujengwe hivyo tu, watu wapendane. Kama ni mashirika twende tu, ni kwa nani? Hata watu wa hiyo area wauliza, haya mama kwao ati walikuja ushirika kwa nani? Kwani huyo ni wa kanisa yao? Ni wa kanisa yetu hata huyo. Sijui kwa nini wanauliza, lakini hata huyo si ni wa kanisa yetu, na si ni wa Victory, na si tumeenda kuhubiri Mungu. Kwani tumeenda kuhubiri nini huko? Ni Mungu. Tukubali kuna mapungufu kila mahali, na ukijua hivyo utaishi kwa amani. Mume pia kubali tuna wazee, kubali hao wamama wana mapungufu. Hatuko tu ready made vile mnatuona. Ai, asha. Tuna mingi mapungufu, tuna mingi, lakini tukizoea na kujua hivyo tutaishi na nyinyi kwa amani, kwa amani nyingi sana. Kubali leo mkono inaterezanga inaweka chumvi mingi kuliko vile nawekanga. Kubali tu. Na juu ni leo, si ukule. Baba Peter, leo tu. Yaani uongeni kama tu nimeweka yote. Na ni leo, ni kama nilikuwa nimepanga. Unaona kuna kitu mtu anaweza weka fanya mpaka ufurahisha. Yaani amedhani tu ni na mpaka mimi si ninakula. Nimetoa tu kwa mfano kadogo ka chumvi. Juu chumvi, hepa. Yaani uanze kisirani, kisirani, tushindwe ni tuoshe nyama ama ni si ukule tu mbili na kesho ukule mbili. Ati kachumvi tu kamepita kwa nyama leo.
Hiyo ni carelessness.
Naona
Hiyo ni carelessness.
Ati carelessness. Si unasikia maneno sasa. Hiyo tu ndio ninasema. Wenye hawajajua mwenye amesema ni Aaron. Aaron ndiye anasema hiyo maneno. Ati ni carelessness. Seriously. Yaani niache kuwa careless since asubuhi. Nikuje tu nichukue careless kwa nyama. Si unaona hiyo ndio kitu namaanisha. Kubali mapungufu yako kwa mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku nyingine utaingia nyumba tu unaipatanga very neat. Saa zingine ushindwe alianza kazi ya mitumba ama. Manguo kwa viketi, manguo kwa curtain, manguo hata towel baridi. Kwa kiti juu. Mzee, itabidi ujue tumeumbwa kwa mapungufu. Lakini wamama nao si wapongezi. Kaeni safi jameni. Towel mtu siurudishe kwenye inafaa. Viketi zinafanya nini manguo? Tena kila mahali unajua kuna zenye nimeanua, ukiangalia unaona na hizi zimetoka nje. Hata kwangu ukikuja hata hizi utazipata kwa kiketi fulani hapo, ndio nikunje.
Lakini unajua kuna ingine huku kwa ile kona, manguo chafu, socks ya mtoto ya shule. Hapo hapo nayo hapana wa mama. Na of course vile tuko decent hapa, si expect. Na bahati ya tabia yangu mimi siendagi kwa watu ovyo ovyo. Yaani bahati niko nayo na tabia yangu. Mimi si rahisi tu niende tu pupu kwa yenyewe. Na sijasema. Yaani siku unisikie tu pa. Hata sisi tunafundisha kwa maadili. Si mama ni mama tu. Unaweza enda saa hata hajafagia nyumba. Na pole kwa wenye nimeienda kwa unajua wako. Kile naonanga msijali. Inakuwa tu sawa. Inakuanga sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo anatia watu moyo kwamba nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Kuridhika yani. Tujifunze kuridhika na hali zozote. Wakati wa kupungukiwa na amani, tunakubali amani hatuna. Si ndio? Kuna wakati chache hamkuwa na amani. Na si nyinyi hatukuwa na amani. Na tulikaa na hiyo status. Now that Mungu ameleta utukufu mwingine, si tufurahi. Tuko kwa wakati wa furaha na amani. Na turidhike na hali tulio nayo. Akina Victory, si rahisi kukanyanga hapa hivi vile tunakanyanga. Si rahisi tu. Lakini tumejifunza kuwa radhi. Tumejifunza kuridhika. Haleluya. Hiyo ndio vitu ninaongea habari zake. Si tu starehe kukaa kwa hii hema. Si starehe hata kidogo. Lakini hali hii tulionayo kwa saa hizi tu, kwa miezi kidogo 2-3 yenye imebaki, tujifunze kuwa radhi. Tujifunze tu kukubali. Tujifunze kuridhika tu kwamba tuko kwa hii hema na imetuserve kabisa vizuri. Na with the time hatutakuwa hapa. Lakini nini kitatusaidia ni kuridhika. Nao saa hii tu. Yaani unakanyanga tu tumatope, tumatope, tumatope. Na uko comfortable. Unaweza imagine vile Mungu hufanya. Very comfortable. Ni kuwa radhi. Hiyo ndio kitu ninamaanisha. Unasikia joto. Hata hivi unasikia joto. Lakini uko radhi na kile tuko nacho for now. Hayo mapungufu tulio nayo. Paul alikuwa anafundisha kanisa kuridhika na hali at times. Cause si za milele. Mimi natamani tu siku nitakuwa tu nikiingia hivi tu naona pande hii. Siku nitakuwa nikiingia pande hivi, yani hivi nitakuwa nikiingia hivi kulingana na ripoti ya mzee. Mzee, Bwana asifiwe. Kuna siku tutakuwa si tuchapiange huyu mzee makofi. Huyu mzee tumchapiange makofi na tumuombee maisha marefu.
Amen.
Na hiyo 105 yangu ni kama tuko nayo na wewe.
Amen.
105. Uone makuu ya Mungu.
Nitasema wakati mwingine vile umesema hapo. Wanaofaa nitakwambia.
Amen. 105.
Mwambie.
Akuwe tu strong tu hivyo aone kile Mungu atamfanyia.
Amen.
110.
Juna I'm sure kuna kitu Mungu atafanya. Kwa siku tutakuwa tumestarehe, unaona sasa tuingii hivi, tunaingia hivi. Madhabahu tunapata mama sifa huku na worship na everything. Keyboard yetu. Maspika huko. Pole Jose, naona ananihurumia. Ni uko, kuna siku saa hii turidhika tu. Jose ridhika haki. Na unaona vile ako punctual yani. Si ni msifu pia. Jose ubarikiwe sana. Yaani hakuna keyboard lakini ako radhi na hali.
Ako sawa. Amen.
Ako comfortable. Najua hayuko comfortable lakini ameridhika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Makofi tumeridhika nayo pia. Nilifurahisha watu fulani kwa ushirika. Dada fulani anapita hapa anaenda PCA. Aliniuliza, mnaweza pigaje makofi kona roho hivyo? Yaani makofi kona Holy Spirit inside. Yeah? Kwa nini? Ni kuridhika na hali.
Amen.
For now. Kuna siku makofi itakuwa inasikikia huko nyuma. Cause muziki itakuwa imebalance. So turidhike for now. Na katika hali hiyo, katika dhiki hiyo, katika hiyo furaha, katika kila kitu, tusisahau kuzidi kuomba Mungu. Ili kile anataka na sisi, ile kile sisi tunataka tukipate. Bwana asifiwe. Paul hapa mwisho kabisa, hata sijasema mambo yote nitaka kusema. Na niko nataka kumaliza by the way.
Anasema hivi hapa 12, najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa. Huyu ni Paul mtume, anajua kuwa navyo, so kuna time tutafanikiwa hata kimaisha, hata kibiashara. Na wakati tumefanikiwa, si tukubali tumefanikiwa, si tukae kama watu wamefanikiwa. Eh? Kuna mwimbi anaimbaga anasema dathima nigetha dathima na ndaikaraga ta mundu mũrathime. Hivyo yani ukibarikiwa kama mwenye amebarikiwa. Na Paul akisema hivi alijua kuna wakati wa kudhiriwa, yani wakati wa kupungukiwa tu. So hata kama hautakaa kama kupungukiwa, cause Mungu atakupa utukufu. Kubali like kuna kakitu, na hapo utaishi kwa amani katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. So wakati umeshiba kubali. Wakati kuna njaa, na si njaa tu ya chakula, mambo ni mengi jameni, lakini kubali. Mwisho kabisa yenye nawaambia namaliza nayo, Paul anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Hatuwezi tu sababu ya kuweza, kunaye anayetutia nguvu. Hii nguvu yenye tuko nayo saa hii ukiulizwa inatokaga wapi? Kwa hema tu, kwa hema tu, lakini tuna hiyo nguvu, tuna hiyo bidii, tunaweza sababu ya yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Tumenunua kibodi yetu ya pesa mingi, within mwezi na nusu ilikuwa hapa na tuliiona, si kwa sababu ya bidii. Imagine ni kwa sababu ya yeye atutiaye nguvu, ambaye tunamwamini, ambaye hata jengo hapa tunaenda kulijenga kwa sababu ya yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Hapo nyuma hatuguswi, hausikii kuguswa na hiyo neno. Amen, iko hapa. Hau shiko. Si unasema amen moja inasikika huku mbele. Eh? Ukisema kuna siku tutakuwa hapo, kuna siku tutakuwa na uwanja kwa sababu ya yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafanya hesabu zingine zote zinapitana hivi. Nakumbuka ile kanisa tukilijenga hili, sitakosa kusema. Hata kama Aaron ananirekodi, ni sawa. Ilifika kuweka chuma na chuma moja ilikuwa 2,000. So pastor alisimama akatangaza kila mshirika, kila wenye walikuwa wanakumbuka hiyo story, kila mshirika 2,000. Kina Baba Peter walikuwa youth hiyo wakati. Nakwambia 2,000 hiyo miaka kili igere. Ilikuwa kupanda mchongoma haki. Kupanda mchongoma haikuwa rahisi. Lakini nakwambia ukiuliza watu wote walikuwa, breakthrough yetu ilianza hapo. Unaona wenye kuna wakati hata sadaka ilikuwa coins tu, shilingi 3. Siku hiyo shilingi haikuwa imekosa value bob, so ungepata mpaka mashilingi ya moja moja, shilingi 5. Watu Baba Sifa ni shahidi kwa hiyo maneno, na wengine wenye walikuwa. So ingekuwa ni 2,000 kwa mshirika, ilikuwa ndoto. Lakini nawaambia hakuna mtu hakuleta hiyo 2,000. Muamini mkatae, hakuna mtu hakuleta hiyo 2,000 ya hiyo chuma. Na kuanzia hapo, imagine tulifurahi tu, tulikuwa tunaenda tu kazi zetu, Mungu akafungua, watu wakabarikiwa, watu wakaanza kujoin kanisa. From there tena tukaendelea kwa pamoja na wenye walikuwa wakikuja, lakini original ilikuwa kupanda mchongoma vile nawaambia. So huyo Mungu tuliyekuwa na yeye akatutia nguvu. Si hata sasa tumwamini. Mi kwanza namwamini mara 100 mwenye tulikuwa na yeye. Right now watu wa Mungu, nilikuwa naambia watu kule kwa ushirika, tuko kwa kanisa ambalo saa hii una uhuru. Unaweza ongea akili yako, unaweza sema mawazo yako, unaweza toa maoni yako na yakuwe valid. So usinyamaze. Ukiwa na kitu cha kusema, ongea tu, mtu wa Mungu. Ukiwa na kitu cha kusaidia hii ministry, ongea tu.
Ifanye tu. Saa hii nashangaa tunakaa hata wiki 4 hatuna tangazo la budget. Shemanzi hakuji akiwa Shemanzi saa zingine nilimhurumianga. Wamesema Shemanzi karibu utie hii maneno nguvu. Shemanzi ndiye alikuwa na injini. Huyu ndiye alikuwa na kifunguo na kuambia na akituongelesha. Yaani tunayayuka tu. Tunayayuka tu. Pastor hapo naye hapo tu. Yaani walifanya yaani Mungu awakumbuke. Mama Praise, imagine Mungu atakukumbuka. Hiyo kazi mimi nilikuwa nauliza pastor, unajua ndiye ako karibu na mimi. Sasa naweza sema hiyo tusiri. Haikuwa rahisi. Sasa pastor, hata leo kuna vile mtasimama tena. Ananiambia lazima, kwa sababu ni lazima. Hakuna shortcut, ni lazima. Mimi nikaambia kweli kila mtu na neema yake. Mimi hata nikipewa mara mbili ya matangazo kama hiyo, mimi sitangazi ya tatu.
God bless you, mama. You mama. God bless you, mama. Mama, you the first one. See the way you hustle for my kids. 9 months for the